Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Mimi nichangie kwenye mpango huu mambo machache, lakini ya msingi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kuna wabunge huwa hawaelewi hii serikali, mojawapo ni mimi. Huwa sielewi. Na ninazo sababu za msingi, mnisikilize wote, kae kimya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii ni ya wakulima na wafugaji. Unapokuja kwenye mikoa iliyopo kanda ya Ziwa, wafugaji walioko kando kando mwa hifadhi na mapori ya akiba na misitu wana kilio kikubwa sana. Ng'ombe za wafugaji wa mikoa ya Mara, mikoa ya Simiyu, mikoa ya Mwanza mpaka huko Kagera inataifishwa na serikali hii. Wananchi maskini ambao tegemeo lao ni mifugo, leo unapiga mifugo mnada, unamwacha mfugaji akiwa maskini, akiwa na watoto wanamtegemea yeye, akiwa na rundo la familia nyuma wanamtegemea yeye, awalipie ada za chuo kikuu, alipie ada shule za sekondari. Leo mmepiga minada, watu wetu wamebaki maskini. Kwenye jimbo la Serengeti ng'ombe zimeuzwa, watu wanalia. Mama mmoja ng'ombe wameuzwa wote, mama akapigwa miaka 3 jela na kulipa faini ya 800,000. Ameacha familia haina chochote. Mimi nashindwa kuelewa. Njoo kwenye viwanda. Nchi hii tuna viwanda vya kuchakata mazao ya mifugo vingapi? Kiwanda kiko kimoja tu, tena cha mfugaji cha mjasiriamali mmoja Mtanzania yuko pale Mwanza, ndiye mwenye kiwanda kikubwa ambacho angalau, lakini tembea kokote huko hakuna, wanabucha tu wanaita viwanda, hakuna cha kiwanda, ni bucha. Sasa mimi nataka waziri Mpango unakuja, tuambie mna mpango gani kuhusu viwanda vya kuchakata mazao ya mifugo? Mtuambie hapa. Ukienda hata kwa yule ambaye ana kiwanda pale Mwanza analalamika kweli kweli, kodi kibao, hakuna namna ya kumsaidia yule mjasiriamali. Tumsaidie kwa ajili ya kusaidia wafugaji wetu wa kanda ya Ziwa. Sasa mimi nataka mpango uniambie mifugo ya nchi hii ambayo ni nchi ambayo kimsingi tuna mifugo mingi, mna mpango gani? Maana kiwanda ni hicho cha huyo, kiwanda kingine kiko huku Rukwa, yule mbunge mstaafu yule si Mzindakaya, kinakaribia kufa kile. Tumeshindwa kuwasaidia watu wetu ili wawe na viwanda vya kwao wenyewe. Kwa hiyo mimi nikisema siwaelewi, siwaelewi kweli kweli, na wananchi hawaelewi kweli kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye fedha za maendeleo, mwaka wa fedha uliopita zilitengwa trilioni 11.8 kwa ajili ya maendeleo, zikatoka trilioni 6.5 sawa na asilimia 55. Fedha za maendeleo hizo. Mwaka huu kwenye bajeti ya mwaka huu fedha zilizotengwa za bajeti kama trilioni 12, kwenye robo ya kwanza zimetoka 1.3 trilioni, 1.3. Sasa piga ziko robo nne, 1.3 trilioni mara nne ni ngapi? Utaona ni kama asilimia 44. Hapo wanasema hapa kazi tu, hapo kazi tu. Kwenye jimbo langu la Serengeti, mkoa Mara, barabara ya lami inaunganisha mkoa Mara na mkoa Arusha, tangu Kikwete aliondoka mzee mpaka leo, na aliyekuwa waziri wa ujenzi wa barabara ni Magufuli. Tangu hapo barabara ya kuunganisha mkoa Mara na mkoa Arusha imekuwa ni ndoto. Na kibaya zaidi, aliyepewa tenda kujenga barabara ile ni rafiki yake na Magufuli, na ndo huyu amempa uwanja wa kujenga Chato pale sasa hivi. Sasa mimi nataka mpango unapokuja tuambie yule mkandarasi mliyempa kilomita 50, miaka zaidi ya 5 ameshindwa kumaliza kilomita 50, bado mnaendelea naye. Barabara ya kuunganisha mkoa Mara na mkoa Arusha, Bakirwa wameshindwa. Barabara hiyo kipande cha Mugumu Nata Ingia mwaka wa fedha 2016-17 bilioni 12. Mwezi wa 12 2016 wakatangaza tenda, mpaka leo wanatafuta mzabuni. Sema hamna hela bwana, msitudanganye hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye maji nako ni aibu. Mwaka jana zimetengwa zaidi ya bilioni 600 kwenye maji, zimetoka 18%. Maji kwenye nchi hii, shida kubwa ya watu wetu ni maji. Ukienda vijijini ni maji, ukienda mijini ni maji. Unatoa 18% alafu unasema hapa kazi tu, hapa kazi kwa kitu gani? Mrati munge kutonga inana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ni mbaya sana. Barabara sasa hivi wameanzisha kitu kinaitwa TARURA. TARURA sijui iko chini ya nani. Ukija kimsingi madiwani, mkurugenzi ndio wasimamizi ambao wako karibu na wananchi. Barabara zimeondolewa kwao, wala barabara haziko chini ya mkurugenzi tena, haziko chini ya baraza la madiwani, wala haziko chini ya mbunge, ziko chini kwa kitu kinaitwa TARURA. TARURA ina mapembe, wao wenyewe ndio wanajua walime barabara ipi waache ipi. Mimi sielewi. Wamekomba mainjinia waliokuwa kwenye halmashauri za wilaya, kwenye manispaa wameenda TARURA. Halmashauri za wilaya hazina wahandisi sasa hivi. Mpango unapokuja tuambie mpango wenu ni kuua halmashauri au mna mpango gani? Kwa sababu kwenye mapato mimi sijawahi kuona halmashauri zilikuwa zinakusanya mapato vizuri sana, property tax, ushuru wa mabango, ushuru mwingine mwingi walikuwa wanakusanya. Leo serikali hii inaitwa serikali makini, imechukua mapato ya halmashauri, hata ushuru unakusanya unapeleka serikali kuu, alafu ushuru wenyewe umeshindwa kukusanya, halmashauri zinakaa, hata kuendesha vikao imeshindikana. Mtuambie mna mpango gani na hizi halmashauri? Mna mpango wa kuziua halmashauri kwa kuzinyang'anya vyanzo vya mapato? Wewe Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nawaambia madiwani nchi nzima, wewe wa CCM au wa Chadema, wote ungana pamoja. Ungana pamoja. Nyie ndo mnatafuta kura za wabunge, nyie ndo mnatafuta kura za rais. Madiwani wote wa CCM wa Chadema ungana, mshughulikie hii serikali. Ijue ya kwamba nyie ndo wasimamizi wakubwa wa miradi ya maendeleo. Haiwezekani madiwani, baraza la madiwani, haiwezekani halmashauri zinyang'anywe mapato, haiwezekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ajira, viwanda hakuna. Ukija kwenye nchi hii hivi wamemaliza wanafunzi wangapi vyuo vikuu? Wako wapi? Ajira ziko wapi? Mnasema serikali ya viwanda, hamjajenga vyuo vya kati vya ufundi, vyuo vya VETA. Unakuja mkoa mzima unaweza kukuta chuo cha VETA kimoja au mikoa mingine haina. Hivi sasa hivi mimi hata pale Serengeti nataka kufungua kakiwanda, lakini ukitafuta hata fundi tu wa kuongoza ile mitambo ile hayupo. Hayupo. Mkoa mzima hayupo. Hata nchi hii wa kuhesabu ni wachache. Sasa tunaenda wapi? Elimu ya ufundi iko wapi? Tuambieni. Mpango unapokuja hapa sema mpango unasema nini kuhusu VETA kila wilaya? VETA kila wilaya. Laiti tungelikuwa na VETA kila wilaya, tungekuwa na vijana mafundi wazuri tu ambao ungekuwa na chakata. Nendeni hata Kenya hapo, msiende mbali. Msiende Ulaya, nenda hapa Kenya uone vijana wanavyofanya kazi, wana mafunzo mazuri, wanajiajiri. Leo unasema kwa mfano hivi, mwalimu ambaye amemaliza chuo kikuu Bachelor of Arts akajiajiri kwenye nini? Maana kazi yake ni kufundisha. Anaenda kujiajiri wapi? Akajenge shule, umempa mtaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye afya, nyie serikali ya CCM sikilizeni. Sera yenu ya afya inasema kila kijiji kiwe na zahanati, kila kata iwe na kituo cha afya. Njoo Serengeti, tuna vituo vya afya viwili tu, viwili, Chanata na Iramba. Na hata hivyo vituo viwili bado havijakamilika vizuri, vina mapungufu kibao. Lakini sera yao inasema kila kata iwe na kituo cha afya. Hakuna. Sasa mtuambie, pesa mnayojidai mnasema mnakusanya ziko wapi? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka waniambie, wanasema wanakusanya matrilioni, tunataka kuona.
Huko mtaani ukienda hakuna pesa, wananchi wanalalamika, hata wabunge wanalia, wananchi wanalia kweli kweli. Sasa mtuambie hizo pesa mnakusanya, mnalalia, mnafanyia nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, asante na kushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia.